Hivi hujajua kwa hii familia haina kitu? Au uko kwenu mnalala njaa? Umeona huku ndo mahali pa kuja kushibia eh?
Mama mdogo bwana, acha maneno yako ya shombo bwana. Ah, kwanza kaka yuko wapi?
We Mikope we. We Mkope. Lete kongoro zako mbovu mbovu hizo.
Ah. Eh bwana. Ah, shemeji yangu. Shika basi weka ndani. Shika.
Lete, lete, lete. Wewe, hebu naomba utulie, msinichoshe. Hivi hata kumdodosa kidogo tu, kumwambia hata maneno mawili tu kuwa huku kwetu vyumba ni viwili.
Unavyoongea hivyo unakuwa unakosea. Kawaida mgeni akija unatakiwa umkaribishe kwanza.
Lazima nimwambie huyu mtoto, uende ulimwambia sisi tuna bonge la jumba. Wewe mtoto sikiliza, umepaona pale mwisho pale? Umepaona eh? Na hapo ni chumba hichi kimoja, hichi hatujakimalizia na uwezo wa kumalizia hapa hatuna. Chumba kingine kile kule. Wanakaa wao wawili. Mimi humu ndani tuko vibonge hawa.
Ngoja kwa mimi niulize kitu kimoja. Kwani mimi kipindi namleta huyu binti nyie kwani hamjakaa kushauriana? Nyie wenyewe si ndio mnaniambia mimi nije naye huku kijijini? Hayo imekuwaje kwaje? Wewe kaka, imekuwaje kwani? Basi waelewi mnachokiongea kwanza hapa.
Hebu nyamazeni kwanza. Kwenye kukosea hapo mmenitibua. Hapo ndo mmenitibua. Nyinyi ndio wenye makosa. Wewe umekosea kwenda kumleta mwanamke mwenye mimba kwenye nyumba yangu.
Hivi.
Wewe nyamaza nimalize. Wewe umekosea kutia mimba mwanafunzi. Hilo ndo kosa. Lakini leo hii mnaona kosa langu mimi. Lazima nimwambie ukweli huyu, background ya maisha yenu lazima ijue. Wewe umeolewa hapa. Sijui umeolewa, umekopeshwa, umefanywa nini ni wewe. Kabla hujaingia humu ndani sheria za humu usijue.
Soja, nimekuita. Kuna kazi natakiwa tuifanye ya haraka sana. Kama nakumbuka, yule bosi wake na Mkope alitupa taarifa kwamba Mkope yuko kijijini kwao.
Sawa sawa.
Nimekwambia uniambie kuhusu kijana wako wa kazi. Yuko wapi?
Hayupo, amepatwa na msiba, ameondoka kwao.
Yuko wapi? Wapi kwao?
Kijiji chao kinaitwa Mwendapole.
Ndio iko wapi hiyo Mwenda Pole?
Afande, kiukweli mimi yule kijana nilikuwa naishi naye tu pale nyumbani, lakini sikuwahi kufika kabisa huko kijijini kwao.
Ndio. Nisikilize. Huwezi ukaishi ama kumfanyisha kazi kijana wa watu bila kujua nyumbani kwao. Huo ni uongo unataka kutuletea. Na sisi tunachokihitaji ni ukweli wa wewe kutupa ushirikiano ili hili swala tulifanye vizuri. Tofauti na hivyo, utabaki hapa ili utuambie ukweli. Lakini sisi jana usiku mama yake na yule binti alinipigia simu usiku,
Mama Davina.
Mama Davina, akitoa taarifa kwamba yule binti ametoroka na alikotorokea nafikiri ni kule kule. Sasa kesho asubuhi naenda nyumbani, tuna hiyo mission ya kwenda huko kijijini ili tuwafuate, na tukishafika eneo lile hakuna haja ya kujionyesha kwamba sisi ni askari.
Sawa. Sawa. Sawa sawa.
Dhamira yetu ni kuwakamata wale na kuwaweka mahabusu.
Haina shida.
Umekopi?
Sawa kabisa.
Nenda kajiandae tufanye kazi mara moja.
Sawa kamanda.
Haya, asante sana. Haya, asante. Haya.
Wananitafuta gizani.
Sasa unajua maneno mengine msio hivyo. Mtu kaja na mgeni, mkaribisheni ndani, mengine mtazungumza. Sasa mnazungumza zungumza sasa hivi mambo hivi sasa maana gani?
Nimemkubali mgeni kwa heshima yenu. Binti, karibu nyumbani. Nenda ndani ukapumzike.
Ah, sababu mkubwa unakuwa unakosea sasa. Ah. Hivi mimi nashindwa hata kumuelewa bro.
Nyamaza pumbavu wewe. Unalia nini?
Unamuelewa lakini.
Tulia kaka. Na bado wewe subiri. Subiri wewe rudi ni bado. Nenda.
Njoo tumsikilize bi mkubwa.
Bado. Yaani hapa ndo kwanza picha linaanza. Sasa amri ni hii moja. Huyu kiswaswadu wenu atalala humu ndani. Nyinyi mtalala kule kwenye geto Mandinda.
Mama mdogo. Sasa wewe ulale na binti humo ndani. Ina maana wewe ndio umemtia mimba huyo mwanafunzi mpaka ulale naye humo ndani. Wanake si upo lakini.
Kumbe lenu moja eh?
Sasa lakini si ameongea ukweli?
Hivi aha, basi kumbe hata polisi wakija moja kwa moja ni nyinyi wote niwatilie chumvi tu pale mpelekwe.
Ah, ukisema hivyo unakosea bi mkubwa.
Yeye amejaribu tu kuzungumza kitu ambacho kipo.
Umemtia mimba huyo mwanafunzi wewe mpaka ulale naye humo chumbani. Basi jiongeze, mpe mwenzio raha na burudani kule bwana.
Kwa kuwa umefikia hatua hizo za kuntukana, yani unaongea kijasiri tu, mimba unahitaji kama unataja chumvi vile. Yaani bila hata uoga. Kwenye mpaue taratibu, si ndio mnachokitaka?
Ah, unakosea bwana.
Kuua. Sababu kwenye kesi ya kuua, niwaambie tu ukweli. Kwenye kesi ya kuua mimi sipo.
Ah, umeona eh?
Sipo kabisa. Mtajua nyinyi muue. Muue.
Wewe njoo chukua begi lako.
Mtajua wenyewe.
Begi lako.
Nani abebe begi bovu kiasi hicho?
Wananitafuta gizani.
Jamani mwenzenu kama sielewi vile.
Kwa nini?
Huyu Bamedi mbona muda wote kashikilia mayai, wengine hatuli ama?
Unakula tu, kwani shida iko wapi? Mlenga sio?
Mayai ya mgeni hayo.
Mayai ya nani?
Ya mgeni.
Ina maana sisi wengine haturuhusiwi kula? Eh? Naona mnanitania eh? Ina maana haya mayai umemnunulia huyu peke yake, sisi wengine?
Mama ajisikii kula mlenda.
Ina maana wewe unaridhika huyu kula mayai peke yake, sisi tule ugali na mlenda. Leta.
Bi mkubwa unakosea bwana.
Leta. Wewe unajua nitakufumua.
Unakosea bi mkubwa.
Sio nakosea.
Ah.
Ah, kumbe nyie.
Mama jamani, mama.
Hebu naomba niache na. Wewe.
Bi mkubwa.
Wewe. Wewe unataka kuleta ujinga eh?
Sasa ndio utaratibu gani unauleta huo?
Kaka.
Unakosea lakini utaratibu mimi siuelewi.
Unajua najua ujinga mimi.
Mama, mama hebu mama, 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 mama jamani, mama, mama. Mama hebu acha jamani.
Wewe koma wewe, nyamaza.
Mama mdogo, unajua mimi nakuheshimu sana.
Umenitibua.
Nakuheshimu sana unajua mama mdogo. Alafu hiki ambacho unafanya mimi sijapenda.
Kama hujapenda sasa utakupa nja wewe.
Mama, mama hebu acha. Mama jamani.
Wewe, acha.
Sawa.
Jamani.
Siri za ugali, siri sasa kuleni nyewe wenyewe.
Jamani, toka nenda.
Mambo gani sasa haya?
Ala.
Kula tu wewe kidogo hapa maneno kibao.
Mimi nashindwa kuelewa.
Siri ya ugali wenyewe.
Usile, ondoka.
Muone pale sura mbaya.
Kwanza msinichanganye mimi.
Na mama unaenda wapi na ugali?
Wewe nyamaza.
Ndio nini sasa?
Jinga wewe.
Unachokifanya sicho kizuri kwa sababu mayai sisi tumeyatengeneza kwa sababu ya mgeni. Sasa unavyokuja tena unakuja hapo unaanza kuyachukua na kuchukua na unaondoka kabisa na chakula. Unatengeneza picha gani sasa?
Utaelewa tu. Tena muondoke. Na mnakula watu nyie mtashinda na njaa hivyo hivyo.
Twende.
Mama na mimi kidogo.
Toka hapa kidogo kitu gani? Wewe ulikuwa na shadidi ale peke yake.
Mama njaa inani.
Wewe ningemwachia ale ungepata ile.
Kula unenepe.
Kwenda zako huko. Muone vile. Moshi kama kutajia kwa bado unasumbua hapa.
Wananitafuta gizani, yeah. Napumua kwa hofu ila nipo tayari. Moyo wangu unadunda kama risasi.
Patawaka. Patachimbika. Ah, patachimbika leo. Joni. We Joni. Njoo hapa.
Vipi, kwa shida gani? Kwema ama kuna shida labda?
Hivi humu ndani mshakuwa wakuli eh? Mnauza mayai siku hizi?
Kwa nini?
Nakuuliza mnauza mayai?
Sasa mayai gani sasa ambalo unazungumzia mama mimi nauza lakini?
Kuku wangu ana mayai manne humu. Naingia sasa hivi nakuta mawili. Huyo muuza mayai katokea wapi?
Sasa mayai gani ambayo unazungumzia? Mimi sijui chochote kuhusu mayai ambayo unaongelea. Mayai gani labda?
Mama.
Wewe hebu nyamaza kwanza. Humu ndani na kuku ana mayai manne. Nimekuta mawili tu.
Sasa mimi sijui kuhusu mayai yako bwana. Sasa mimi nahusika vipi na hayo mayai ambayo unayatafuta? Mimi si nilikuwa mjini lakini nimeingia hapa mgeni hapo.
Mama subiri, mimi si nimeangalia mayai nimekuta mawili.
Hivi una akili timamu kweli wewe? Mayai yalikuwa manne unasema mawili kivipi? Au wewe ndio umeenda kuuza? We Makope, mkope! Wacheusi we!
Nini tena jamani?
Hebu njoo hapa.
Twende.
Hii kazi tuifanye sawa sawa.
Inavyotakiwa.
Tukibugi tu manake tumekosa kila kitu.
Sawa sawa.
Sasa hebu pale tulipojaribu ku track pale, hii njia unazionaje hizi njia? Ni ya huku ama ni ya huku?
Huku naona kuna poli poli sana. Huku tutapotea.
Huku tunaweza tukapotea.
Na sasa na huku. Na tukipita hivi naona kama kidogo unaona kama kuna mji mji, na sasa unaona kama kuna mji mji hapa.
Na nafikiri na hii njia ndio inaelekeza kule.
Inaelekeza hivi.
Hebu tuende hivi.
Sawa, shida. Tuelekee. Hiyo kazi hii japo ni ngumu, lakini ndio karama tuliopewa na Mungu.
Alafu nilikuwa najaribu kushauri jambo.
Sasa
Pale mbele naona kuna mama pale.
sasa
Kwa nini tusianze kwanza kumhoji huyu mama ili atupe mazingira ya hapa, na ikiwezekana kama anaweza kumfahamu, nafikiri itakuwa ni jambo jema, au sio?
sasa itakuwa vyema zaidi. Tuanze na yeye.
Hebu twende.
Maana wenyewe tushapotea potea sana huko.
Nini jamani?
Mungu nisaidie jamani. Yule Bahamedi kashaanza. Yaani kama kaambiwa huyu ndo mwanaume wa mwisho. Ah, niambie. Aliyekwambia uingie huku kuchukua mayai yangu nani?
Mayai?
Unafikiri nazungumzia mayai gani? Yaani umekaa pale na kujisosomola, unakula mayai, nakula na mimi mayai. Kumbe umeingia humu ndani umeiba mayai yangu. Bado hamjanijua. Hapa mayai yatatoka. Yawe tumboni, yawe kiunoni, popote pale mayai yalipo kwa mtu, yatatoka.
Sasa kama mayai sijachukua.
Mama, kuna siku pale nilimuona nyoka, itakuwa unamkula hayo mayai.
Afu usipendane kuingilia vitu ambavyo havikuhusu.
Sasa kama nyoka siseme.
Mjinga mkubwa, nyoka anahusiana wewe, nyoka anapambana na wewe. Mwenda wazimu wewe.
Vipi tena? Hebu mwache kwanza bibi, mwache kwanza.
Afu mama, tulia.
Mwache kwanza, utamuumiza.
Toa jibu moja. Umeiba mayai hujaiba? Sema.
Mayai kweli nimechukua, lakini si ndio yale ambayo ulikula wewe pale.
Ah, kumbe wewe ndio mwizi. Sasa mimi huyu mwanamke wako ndio silaha yangu.
Mwache kwanza, mwache kwanza, mwache.
Wewe kwa nini uiba mayai yangu? Nakwambia
Mama, mama, acha mama, mama.
Mbona unakuwa hivyo?
nitamuua.
Mbona unakuwa hivyo sasa?
Wewe unajua bei ya mayai wewe?
Mama acha.
Mbona unakuwa hivyo bro?
Unajua bei ya mayai wewe?
Muelekeze bi mkubwa.
Achia tofali.
Mama acha.
Muelekeze bi mkubwa. Nakuheshimu, nakuheshimu.
Nitakufumua ubongo. Ah, kumbe unataka ugomvi.
Ngoja ngoja.
Wewe ndo unajitia kiherehere mkubwa wewe. Wewe ndo unajitia kiherehere. Pumbavu. Nitakuja kuwamwaga ubongo wote. Na haya mayai yarudi. Hamtalala humu ndani.
Kwa sababu hata hivyo tumepotea potea sana huko.
Habari yako?
Sawa, shikamoo.
Marahaba, ujambo? Za kwako? Hebu sogea.
Sogea tu, usiogope binti.
Sogea. Sisi ni wazima kabisa. Wewe ni nani?
Ah, mimi kwa majina naitwa Jenifa.
Wewe unaitwa Jenifa. Na kwa hapa kijijini ni nani?
Hilo hilo tu Jenifa.
Unaitwa Jenifa. Wewe ni wa hapa hapa?
Mm.
Ni mzawa au umekuja tu hapa kijijini?
Hapana, ni mzawa hapa hapa kijijini.
Safi kabisa Jenifa. Jenifa safi kabisa. Safi sana. Sasa Jenifa, mimi nataka unisaidie kitu. Sawa sawa Jenifa, eh?
Ndio.
Hebu sogea hapa. Huyu unamfahamu huyu?
Shogangu Meli huyo.
Jeni.
Mambo?
Poa.
Mzima?
Mzima za siku.
Une vipi?
Wifi yangu huyu. Yule kakaangu yule mkope yule. Ndo mchumba wake huyu.
Naona vitu vya mjini hips hizo.
Kakaangu amejua kuchagua bwana.
Ana baya. Ah, shoga yangu.
Shoga yangu. Bye bye my.
Ah, msalimie kaka. Hatari.
Wanawake wote hapa kijijini kama mwende kuchukua watu wa mjini. Sijui ila maamuzi yake. Huyu namfahamu ndio anakaa hapo mtaa wa pili.
Mtaa wa pili. Eneo gani labda mtaa wa pili?
Yaani mkipandisha kikilima unakunja mkono wa kulia nyumba ya kwanza, ya pili, ya tatu.
Ndio.
Utakuta uwanjani kuna mwembe mkubwa ndo hapo kwa.
Je, unaweza kutupeleka?
Hapana, na kazi hapa nafanya.
Oh.
Okay, mimi nafikiri wala haina shida.
Sasa.
Tumwache huyu mama aendelee kufanya shughuli zake.
Sasa.
Madhali ametusaidia.
Sasa.
Binti, sisi tunashukuru sana.
Aya, sawa.
Shukrani.
Kazi nzuri sana.
Sawa, karibuni.
Shukrani sana, tunashukuru sana. Asante sana, asante sana.
Haya, asante sana.
Aya.
I see.
Haya, asante sana.
Wanted, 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 oh, wanted. Wananitafuta gizani, yeah. Napumua kwa hofu ila nipo tayari. Moyo wangu unadunda kama risasi. Yeah. Niko kwenye vita na kivuli changu. Wanted, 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 oh, wanted. Wananitafuta gizani, yeah. Napumua kwa hofu ila nipo tayari. Moyo wangu unadunda kama risasi. Yeah. Niko kwenye vita na kivuli changu.
Oye.
Karibu.
Asante sana. Habari za kwako?
Salama.
Pole na kazi ya ufuaji.
Sasa.
Kwema.
Pole na majukumu ya hapa.
Ashapoa. Karibuni.
Samahani, wewe ni nani?
Mimi ni mama mjengo.
Ni mama mjengo wa eneo hili. Na mama mjengo unaitwa nani tafadhali?
Mimi naitwa Pamela.
Unaitwa Pamela, Mama Pamela. Safi kabisa. Sisi ni marafiki zako na usiwe na wasiwasi wala usiwe na shida yoyote. Sisi ni marafiki zako, tumekuja kukutembelea hapa kidogo, lakini tulikuwa na kashida kadogo sana ambako nahitaji utusaidie.
Jambo gani?
Aha, Mama Pamela, shida yetu ni ndogo sana. Huyu unaweza kutuambia unamfahamu? Huyu hapa.
Namfahamu.
Unamfahamu?
Ndiyo, namfahamu. Kwani kuna tatizo gani labda kuhusu yeye?
Mama Pamela, safi kabisa. Huyu tunayemuulizia, sisi ni wageni wa hiki kijiji, lakini huyu tunayemuulizia ni ndugu yetu ambaye kwa hapa ndiye mwenyeji wetu, lakini kwa bahati mbaya tumekuwa tumemtafuta ili aweze kutupokea, simu yake haipatikani. Sasa tukasema hebu tuanze kumuulizia ili tuweze kumpata na atupokee, tuwe wageni wake na yeye awe mwenyeji wetu.
Kwa hiyo yani kumbe ni ndugu yenu kabisa yani.
Kabisa kabisa, ndugu yetu kabisa.
Kabisa kabisa.
Kwa hiyo mlikuwa mnamuulizia
Tulikuwa tunamuulizia ile angalau sasa aweze kutupokea na tuweze kuonana naye.
Yaani kuhusu hilo mmempata.
Ndio.
Sawa sawa.
Mama Pamela, tunashukuru sana.
Huyo mmempata.
Asante sana.
Asante sana dada. Asante sana.
Asante sana.
Yaani kuhusu huyo ondoeni shaka kabisa.
Ndio. Asante.
Yaani huyo namjua vizuri.
Ndio.
Namjua vizuri kabisa.
Asante sana. Asante sana Mama Pamela.
Yeah.
Kwanza tunakushukuru sana.
Tunashukuru sana kabisa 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 kwa ushirikiano wako.
Ndugu yenu mmempata, shida yenu zitaisha, yaani mlilolikusudia mnafanikiwa moja kwa moja.
Asante sana. Ndio. Ndio. Asante sana.
Asante dada. Asante sana.
Asante sana. Tunashukuru.
Yaani mwenyeji wenu yupo
Ndio.
Sawa.
Asante sana.
tena, hayupo mbali.
Sawa kabisa.
Hakikisheni mmefanikiwa kwa kila mlilolikusudia.
Sawa.
Na kwa sababu umetuambia tutampata, sasa tunampataje?
Wanted, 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 oh, wanted. Wananitafuta gizani, yeah. Napumua kwa hofu ila nipo tayari. Moyo wangu unadunda kama risasi. Yeah. Niko kwenye vita na kivuli changu.